Karibuni sana KingoFarm. Leo tunakwenda kumalizia kipengele cha magonjwa yanayoshambulia zaidi vifaranga, huku ukiwa ni mfululizo wa namna ambavyo unaweza ukawalea vifaranga. Vifaranga tunahesabia siku ya kwanza mpaka siku ya 30 ambapo watakuwa wanakaa katika bulda, japo wapo watu ambao wanatoa kwenye bulda vifaranga kwenye wiki ya tatu. Wakifikisha wiki ya tatu huwa wanatoa kwenye bulda, lakini vifaranga wanastahili kukaa kwenye bulda mpaka siku ya 30 ambapo wanahitaji uangalizi wa karibu zaidi. Sasa kuna magonjwa ambayo hushambulia zaidi vifaranga. Hapa nitakwenda kugusia masomo kwenye magonjwa matatu ambayo yanashambulia sana vifaranga. Na habari njema ni kwamba leo nimewaletea mtaalamu ambaye amejikita zaidi kutambua tiba sahihi za magonjwa ya kuku, namna ambavyo unaweza ukamtibia kuku wako akapona kutoka hapa KingoFarm. Tutakuwa naye kwenye kipengele cha tiba ya magonjwa ya kuku, na kama kutakuwa kuna swali lolote hapa nitakuwa ninamuuliza ili tuweze kupata ABC kutoka kwake pia. Sasa magonjwa ya kuku ambayo ni sumbufu sana kwa vifaranga, hapa tutaelezea magonjwa matatu, japo tunajua yapo magonjwa mengi. Ugonjwa wa kwanza ni muhalo mweupe. Muhalo mweupe na ugonjwa wa pili ni muhalo mwekundu. Muhalo mwekundu, na baadaye tutamalizia na mafua. Tukianza na muhalo mweupe. Muhalo mweupe hapa kuku huharisha rangi ya chaki kabisa, inakuwa ni rangi nyeupe. Muhalo wao unakuwa na rangi nyeupe. Kisha hugandia sehemu ya nyuma ya kuku, sehemu ya nyuma ya haja kubwa, ambapo utakuta hapa kwenye manyoya hapa umegandia pameroana huu muhalo mweupe. Nadhani mnamuona huyu kuku ambaye anapita hapa jinsi alivyoathirika na huu ugonjwa. Na huu ugonjwa ni hatari sana kwa vifaranga ambao wanakuwa wana umri wa wiki mbili. Pale ambapo kuku wanakuwa na umri wa wiki mbili, huu ugonjwa ndio huwa ni hatari sana na unaweza ukasababisha zaidi ya 50% ya vifaranga wakafa. Sasa sababu ambazo zinapelekea kupata huu ugonjwa hasa hasa huwa inakuwa ni uchafu. Ni uchafu ambao kuku wanaweza wakaula kwenye chakula. Pale unapokuwa unawapa chakula kunaweza kukawa kuna kinyesi mle kuku wakala, au hali ya banda. Na kuna baadhi ya kuku ambao wanapata huu ugonjwa kutoka kwenye yai, yani wanakuwa wamezaliwa nao, mama zao walikuwa na huu ugonjwa, basi hata mayai yake yakianguliwa yanakuwa na huu ugonjwa. Ndio maana kama KingoFarm huwa tunasisitiza kununua vifaranga kwenye makampuni ya kuaminika ambayo yanazingatia ubora wa vifaranga, kwa sababu unaweza ukaona kama hapa unaweza ukapoteza vifaranga wako sababu ya ugonjwa ambao hata we mwenyewe hujausababisha. Kuna kesi nyingi sana tunazipokea hapa. Unakuta mtu anakutajia dalili za huu ugonjwa, lakini akikuelezea mazingira yake yalikuwa ni vizuri tu. Sababu kubwa inakuwa ni kwamba ugonjwa vifaranga wametoka nao huko walikotoka. Sasa dalili, miongoni mwa dalili ambazo ukiziona zinakuwa zinaashiria kwamba kuku wako wanaumwa huu ugonjwa, kwanza ni kukusanyika. Kama bandani hapa utakuta wanakusanyika sehemu moja wale kuku wenye ugonjwa. Pili, kushusha mabawa, unakuta mabawa yameshuka chini. Unaweza ukaendelea kuangalia mfano wa huyu kuku ambaye anaumwa huu ugonjwa jinsi ambavyo yupo. Ndio hizi dalili kwa kumwangalia kuku, ukimwona tu hivi basi ujue ugonjwa mkubwa ni muhalo mweupe.
Pia hupumua kwa shida, tena hutoa hadi sauti. Sasa hii dalili inafanana sana na mafua. Unamwona kuku anapumulia juu juu, halafu anatoa sauti kama filimbi hivi, analia kama filimbi. Unaweza ukachanganya na maradhi ya mafua. Sasa ndio maana tunashauriwa sana kuangalia zaidi ya dalili moja. Unaweza kutumia dalili tatu na kuendelea za ugonjwa ili ujihakikishie kwamba huu ni ugonjwa fulani. Usije ukatoa tiba ya ugonjwa mwingine wakati sio ugonjwa wenyewe, kwa sababu tu dalili za magonjwa mengi unaweza ukaona kuna sehemu fulani zinakunda zinafanana. Kama kitu pekee cha haraka cha kwamba hawa kuku wanaugua huu ugonjwa ni kwamba ile mizoga kuku aliyokufa ukiwaangalia unakuta kwamba wamevimba tumbo. Tumbo lao linakuwa limevimba, lina weusi fulani, basi ujue homa ambayo inawaua hawa kuku ni muhalo mweupe. Muhalo mwekundu. Sijasahau kutoa tiba na kinga za huu ugonjwa wa muhalo mweupe, lakini tunakuja kuangalia muhalo wa damu na mwishoni tutatoa kinga na tiba za ya magonjwa yote. Kuna mtaalamu wetu atakuja kutuelezea hapa kutoka KingoFarm. Muhalo wa damu au huwa tunasema coccidiosis. Huu ugonjwa bwana ni ugonjwa ambao unashambulia sana vifaranga na huwakumba watu wengi sana. Kama umeshawahi kusikia kwamba kuku sijui amevaa makoti, basi wale kuku wa kuvaa makoti huwa wanakuwa wanaumwa huu ugonjwa wa muhalo wa damu. Sasa ukiwaangalia kuku ambao wameshapata huu ugonjwa utawakuta kinyesi chao kinakuwa ni chekundu kama vile wanaharisha damu. Unaweza ukaona chekundu rangi kama hii, na unaweza ukaona hapo kwenye picha hicho kinyesi. Ukikiona hicho kinyesi, basi ujue kuku wako amekumbwa na coccidiosis. Kitu kikubwa ambacho kinasababisha kinapelekea kuku kupata huu ugonjwa ni banda kulowana, kuwa na unyevunyevu bandani. Kuku akila vitu vyenye unyevunyevu, basi bakteria wanaosababisha ugonjwa wa coccidiosis ndio hukaa sana humo. Vitu vyenye unyevunyevu unaweza ukaona mwenyewe banda kulowana, chakula akijakauka vizuri, basi kinaweza kikapelekea kuku wako waanze kuvaa makoti. Na dalili za mwanzo kabisa unaweza ukaona kutoa kinyesi cha kahawia. Kahawia nafikiria ni rangi kama hii, kama sipo sahihi unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment, lakini kahawia ninayojua mimi ni hii. Wanasema kwamba tuna matatizo ya kutambua rangi. Pia kuku hudhoofika sana, kuku anadhoofika sana. Kuku unaweza ukaona hata tembea yake jinsi anavyosimama ni kuku ambaye amedhoofika sana. Hushusha mabawa chini, kuvaa makoti, hizo ndio ni dalili za huu ugonjwa wa coccidiosis. Sasa unaweza ukaona kwamba tuna magonjwa sumbufu mawili, muhalo mweupe na muhalo mwekundu, ambayo unaweza ukatumia tiba zake zinafanana fanana. Kwa hiyo mtaalamu wetu hapa aje atuelezee namna ambavyo unaweza ukatibu kuku ambaye ana muhalo mweupe na namna ambavyo unaweza ukatibu kuku ambaye ana muhalo mwekundu.
Hapa kwanza tuanze na kinga. Utakingaje huu ugonjwa? Unafanyaje ili ugonjwa huu labda usifike bandani kwako? Kitu cha kwanza ni kuzingatia usafi. Usafi huu unatakiwa uwe usafi wa banda kwa ujumla, yani banda tuhakikishe halina unyevu, na vile vyombo vya kulia chakula hususani hivi vya maji, basi viwe vinaoshwa kwa maji safi na sabuni ili kuzuia hata ule utelezi ambao huwa unatokea. Kuna utelezi kama usafishi vyombo vya kuku huwa unakuwepo utelezi, muda mwingine mpaka kunakuwa kuna rangi kama ya kijani. Kwa pale ni maeneo ambayo bakteria wanapenda kuishi, lakini kama utasafisha hivi basi unaweza pia ukaepuka huu ugonjwa. Na pia kwa wale ambao wanatotolesha mayai, basi wajitahidi kuangalia wachukue mayai ya kuku ambaye hana ugonjwa huu, kwa sababu hiyo pia ni sababu mojawapo ya kuku kupata magonjwa kama haya. Na kitu kingine, na pale kwa wale ambao wanachanganya chakula, chakula chako ukishakichanganya, labda umeweka pumba, uduvi na vyote ambavyo wewe utavichanganya, hakikisha unaweka na ile iron sulfate. Iron sulfate yenyewe kazi yake huwa inaua sumu na bakteria ambao wapo kwenye kile chakula. Tukija kwenye upande wa tiba, Kuku hawa unatakiwa uwatibu kwa dawa ambayo itakuwa kwa antibiotic yoyote ambayo itakuwa ina sulfa ndani yake. Na kwa ugonjwa wa coccidiosis au muharo mwekundu, kama utapata dawa ambayo ina sulfa na iron itakuwa ni vizuri zaidi. Ila hakikisha dawa unayowapa iwe ina sulfa pamoja na iron, sana sana sulfa. Na pia dawa hizo ni kama Amprolium, Agrocox na ESB3.
Dalili za mafua ni kuku anakuwa anatoa kamasi, anapiga chafya. Mafua yakienda sana kuku anakuwa anakoroma. Mafua yakienda mbele zaidi kuku anakuwa anakoroma. Sasa kwenye upande wa tiba labda atakuja hapa mtaalamu wetu atuelezee, maana ni muhimu sana kujua tiba za mafua. Kuna dawa ambazo unazitumia mwanzo, unaweza ukakuta kuku wako haponi. Mafua yapo yana hatua, yana hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Ni dawa gani utazitumia mwanzo mpaka hatua ya kufikia kukoroma. Ukuta kuku wako anakoroma, ujue hiyo ni hatua ya mbali sana.
Hapa kwenye mafua tuangalie kwanza kinga. Tunakingaje kuku dhidi ya huu ugonjwa wa mafua? Kinga ya kwanza tuhakikishe banda lisiwe lina vumbi, kwa sababu vumbi pia huwa linapelekea mafua kwa kuku. Kwa hiyo banda kama matandazo yale yana vumbi, basi tujitahidi kuweka matandazo yasiyokuwa na vumbi, au kama tulivyoangalia pale mwanzo kwamba unaweza ukayaweka yale matandazo labda hata kwa wiki moja, unakuwa unayageuza geuza tu ili kutoa vumbi, ndipo uweke vifaranga. Na pia kama utakuwa unabadilisha maranda, basi hakikisha unaweka yale matandazo ambayo hayana vumbi. Kinga ya pili ni banda. Banda lenyewe tuhakikishe tuweke banda ambalo haliruhusu baridi kali kuingia. Kwa mfano kuna misimu ile ya baridi, unaweza ukawa ume improve banda lako kwa namna fulani hivi ili lisiruhusu baridi kali kuingia. Tukija pia kwenye dawa ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwakinga kuku na mafua ni Fuban. Unaweza ukakuta labda kwenye banda lako umeshaona kuna dalili za mafua, labda dalili za mafua kabla bado hayajawakumba kuku, au banda lako lile kuna siku liliruhusu vumbi kali kuingia au baridi kali liliingia. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii dawa ya Fuban ukawawekea kama kinga. Na pia hii Fuban huwa inatibu mafua yakiwa katika stage ndogo sana. Fuban huwa ina uwezo wa kutibu mafua, ila mafua yakiwa katika ile level ya kati, unatakiwa uweke doxy, ambayo doxy hii inaweza ikawa ni ile doxy ya Kenya au kuna hii nyingine inaitwa Tydox. Hii hapa unaweka mafua yakiwa katika ile level ya kati, bado hayajawa yale mafua makali. Ila pale yatakapokuwa mafua makali, unatakiwa kutumia Tylodox Extra. Tylodox Extra hii inategemea. Sasa unakuta kuna mafua yale ambayo sasa yanawasumbua sana kuku, ni makali kwa kuku kiasi kwamba kuku hawaoni, wanakufa. Yakifika hii hatua unatakiwa uchukue hii Tylodox Extra, ambayo ningeshauri sana tutumie hii Tylodox Extra ya Holland, ndio naona iko vizuri sana. Pale unatakiwa uweke kijiko kimoja kwenye maji lita 20, lakini pale utakapokuta kuku wako wamezidiwa, unatakiwa uweke vijiko viwili kwenye maji lita 20 kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo utaona kuna mabadiliko. Na ukishaona mabadiliko, umeweka vijiko viwili kwenye maji lita 20 kwa muda wa siku 3 ukaona mabadiliko, basi utaendelea kuweka kwa hizi siku 2 za mbele, maana hii dawa ni ya siku 5. Hizi siku 2 za mbele unaweza ukaweka kijiko kimoja kimoja. Na tiba nyingine mbadala ya huu ugonjwa, kwa mfano ndo umeweka hadi hiyo Tylodox Extra ya Holland, lakini bado mafua yale yanakataa kupona. Tiba mbadala au tiba ya asili, unaweza ukachukua tangawizi, kitunguu swaumu pamoja na pilipili, ukavisagasaga, ukaponda, ukatia kwenye maji na kuku wakanywa. Mpaka kufikia hatua hii utakuta kuku wote wamepona mafua.